Gharama za kujenga jengo la ghorofa 6, unahitaji kujua haya kabla hujaanza. Ni yapi hayo? Nisikilize kwa makini. Karibu sana kwa Mjenzi wa Nyumba TZ. Leo tunakuletea elimu muhimu sana kuhusu ujenzi wa jengo la apartment la ghorofa 6 ambalo linaweza kuchukua wapangaji 12 kwa wakati mmoja. Pia sehemu ya chini kabisa unayoiona ni eneo ya parking. Kwa maana kwamba hii picha hii au hii ghorofa anaweza kutumia kutolea elimu ambayo ukinapoiangalia eneo la katikati ya hilo ghorofa ni eneo la ngazi na lifti. Pia vile vile kushoto kuna idadi ya wapangaji 6 na upande wake wa kulia kuna wapangaji 6. Kwa ujumla ni wapangaji 12. Chini kabisa kama nilivyokuambia ni eneo la maegesho ya gari, ni eneo la parking ya magari madogo. Kwa hiyo elimu yangu leo ni ipi? Nisikilize kwa makini. Gharama za kujenga jengo la ghorofa 6, unahitaji kujua haya kabla hujaanza. Leo tunajadili kuhusu gharama za ujenzi wa jengo la kisasa la ghorofa 6 kama unavyoona kwenye picha. Wengi huuliza jengo kama hili linaweza kugharimu kiasi gani? Yaani wengi wanazitoa picha huko wanakojua wananitumia mimi ili niweze kuwapa majibu. Leo na hapa haya majibu. Jibu sahihi linategemeana na mambo haya muhimu. Moja, ukubwa wa jengo. Lazima ujue ukubwa wa jengo kwa square meter, yaani square meter za eneo. Mfano, ghorofa moja na square meter 300, ile floor moja. Kwa hiyo pana ghorofa 6 ambayo ni sawa na square meter 1800. Mbili, matumizi ya jengo ni makazi, ofisi, hoteli. Kila matumizi huhitaji finishes ya mfumo wa umeme, lift na kadhalika. Tatu, ubora wa ujenzi. Kuna ujenzi wa kawaida, ujenzi wa kati na ujenzi wa luxury ule wenye gharama kubwa. Hii huathiri vifaa, kazi na gharama. Nne, mahali jengo linapojengwa. Eneo lina athari kubwa kwenye bei. Mfano, Dar es Salaam kwenye swala la ujenzi ni gharama zaidi ya ukienda kwenye ujenga kwenye miji midogo. Makadirio ya wastani kwa makazi ya kisasa. Shilingi za Tanzania milioni 1 inaweza kutumika, shilingi milioni 1 hadi milioni 1.5 inaweza kutumika kwa square mita moja. Sasa kwa jengo lenye square mita 1800 zinaweza kutumika kati ya bilioni 1 na milioni 800 hadi bilioni 2 na milioni 700. Hayo ni makisio ya jumla, sio rasmi. Na kama nilivyosema, gharama zinatofautiana sehemu moja na nyingine. Kwa mtu wa Dar es Salaam na mtu wa mikoani gharama zinatofautiana, na ndio maana hapa nimekupatia mchanganuo wa gharama tofauti, gharama mbili. Muhimu kufahamu, hili ni kadirio la awali tu. Gharama sahihi zinapatikana baada ya mchoro kamili wa jengo, BOQ, hii tunaita bill of quantity, kutoka kwa mtaalam. Hitimisho, usikadirie gharama kwa macho. Tumia wataalamu upate tathmini halisi kabla ya kuingia gharama kubwa. Itakusaidia kuepuka hasara na au kukwama katikati ya ujenzi. Mjenzi wa Nyumba TZ tunatoa ramani, ushauri, makadirio na usimamizi wa jengo. Pia tunaweza kuja kutembelea na kuweza kutoa ushauri. Asante sana kwa kutazama. Kama umejifunza jambo jipya leo, tafadhali like video hii, subscribe kwenye channel yetu ya Mjenzi wa Nyumba TZ na bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na video nyingine za elimu ya ujenzi. Usisahau kuacha maoni yako hapo chini. Tunapenda kusikia kutoka kwako, na ukihitaji ramani ya majengo ya aina yoyote, ushauri wowote wa ujenzi, tupo tayari kukuhudumia. Kumbuka, nyumba bora hujengwa na fundi bora. Asante sana kwa kunisikiliza na karibu tena kwa elimu zaidi na zaidi. Shukrani sana.